Naona leo mkurugenzi amesema anawasilisha mwenyewe, sio afisa mipango. Lakini naona kama ametupeleka vizuri. Sasa naomba basi tuende kwenye michanganuo. Mheshimiwa Christopher.
Kwamba baada ya kamati kupitia bajeti hii, yako mapendekezo ya kamati, jambo ambalo kama yale mapendekezo ya kamati yangekuwa yamewasilishwa kwetu, mimi naamini baraza hili lisingekuwa na muda mrefu, kwa sababu ni yale yale ambayo tumeyapendekeza baada ya kupitia kabrasha hili na tukatoa mapendekezo yake, na kama yamefanyiwa kazi, nadhani baraza hili halina muda wa kuchukua muda mwingi sana. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka angalau nifahamu hilo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Christopher. Mkurugenzi, kuna mapendekezo ambayo yalitoka kwenye kamati mbalimbali. Na ile tungepata ile pepa ya makabrasha yale yaliyorekebishwa hapa, tungesoma haya. Haya yote tumeyapitia, tunakubaliana kwamba tunapitisha bajeti, kwa sababu haya tuna wiki mbili tunasoma tu nyumbani. Nadhani yale mapendekezo yangekuwepo, kama mimi baraza lisingechukua hata nusu saa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo kadri yalivyokuwa yametolewa tuliyapokea na tumeendelea kuyafanyia kazi, na tulitegemea leo Mheshimiwa Mwenyekiti tupate mapendekezo mengine yatakayojitokeza kwenye baraza ili tuweze kuingiza kwenye taarifa yangu hii hapa ya mapendekezo yote yaliyoboreshwa. Baada ya hapo ili tuweze kuwasilisha bajeti yetu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo mapendekezo yao yote ya waheshimiwa madiwani walioyatoa tunayo. Tulitegemea na leo tupate mapendekezo ya mwisho kwa sababu ilikuwa ni vigumu kuendelea kuburuza tena vitabu vya aina hii vingeendelea kutugharimu. Kwa hiyo mapendekezo yale ya kwenye kamati zote tumeyapokea, na nikuhakikishie tu kwamba mapendekezo yote yataingia kwenye kitabu chetu cha mwisho, na baada ya kuingia kwenye kitabu chetu cha mwisho, mapendekezo yote ya mwisho, waheshimiwa wote mtapata fursa ya kupata kitabu chenye bajeti yetu yote kwa kila mheshimiwa kama tulivyofanya kwa kitabu hiki. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa muuliza swali na nishukuru kwa majibu ya mkurugenzi. Lakini ili tuende vizuri na tuchukue, tusitumie muda vibaya, kwa sababu wajumbe wote walioko hapa ni wajumbe wanaotokana na kamati zinazoziunda kwenye halmashauri, na kila kamati ilitoa mapendekezo yake. Kwa hiyo niliona ili tuende vizuri na tuende kwa haraka, ingekuwa vyema tungepata mapendekezo ya kila kamati. Kila kamati isome mapendekezo yake, tuyasikie kwa pamoja. Kama yanatosha ya kamati tutaridhia, kama hayatoshi tutaongeza, na baadaye tunapata yote kwa ujumla wake. Nashukuru mwenyekiti.
Mimi nadhani ngoja asome, itakuwa ni vizuri kama kuna kitu tutaongeza kwenye haya. Kwa mipango.
Ilikuwa anasema kwamba katika asilimia 10 ya mapato ya ndani inayokopeshwa kwa vikundi vya wanawake, vijana wa watu wenye ulemavu vikopeshwe kwa kata na vikundi ambavyo havijapata fedha awamu iliyopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri umezingatiwa na vitaainishwa na kupendekezwa vikundi vingine ambavyo havikupata fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Hizi ni sehemu ya hoja ambazo tumejibu na tunatarajia kupata hoja nyingine ambazo tutafanyia kazi.